Kamanda wa mkoa wa Kizimamoto Kinondoni, ambaye ndiye kamanda wa operesheni wa tukio la kuanguka kwa ghorofa Kariakoo leo Novemba 16 mwaka 2024, Mrakibu Peter Mtui amesema hadi kufikia sasa watu watano wamefariki na wengine 42 wameokolewa kutokana na tukio hilo. Akiongeza akiwa eneo la tukio hilo, amesema zoezi la maokozi linaendelea tangu wapate taarifa saa 3 asubuhi mpaka sasa hivi watu 42 wameokolewa na waliopoteza maisha ni watu watano. Lakini ikumbukwe pia Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa aliwatoa hofu na kuwahakikishia Watanzania na wanajamii ya Kariakoo kwamba kazi kubwa ya uokoaji inaendelea ili kuwaokoa watu waliofukiwa baada ya jengo kuporomoka Kariakoo, ambapo amesema juhudi za kupeleka oksijeni chini zinafanyika ili wapate hewa safi. Akiongea na wananchi baada ya kukagua zoezi la uokoaji leo, Majaliwa amesema rais anatoa pole sana kwa ndugu wa familia ambazo ni waathirika wa tukio hili na wafanyabiashara wengi ambao biashara zao zipo kwenye jengo na zimeangukiwa na jengo hili, pamoja na jumuiya yote ya Kariakoo wapokee salamu za pole kutoka kwa rais na serikali kwa ujumla. Wanajua wakati kazi inaendelea na nimeenda kuona makamanda wetu wa uokoaji wanaendelea, tumeona tuwaache waendelee. Alisema hivyo Majaliwa katika hadhara fupi na wananchi wa Kariakoo. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.